Bangili ya plastiki, alafu nimevaa shati jeusi lina chata ya Marekani, amepanda kwenye pikipiki likubwa, alafu macho yangu mekundu. Nikaanza kuona wanaimba, wanaimba, mimi nacheka cheka. Kwa nini nilikuwa nacheka cheka? Nilikuwa nacheka cheka kwa sababu nilikuwa naona ni kama wapuuzi tu. Yaani naona wanafanya mchezo mchezo. Unajua tunapofanya hapo tunaweza kuwa tunafanya mchezo mchezo. Hatufanyi mchezo mchezo, kuna kitu kinatafutwa. Mchawi kabla hajaroga lazima aimbe. Mganga kabla hajaagua lazima aimbe. Mimi ni chotara wa Kifipa na Kinyakyusa. Kwetu mjomba wangu alikuwa mganga. Kabla hajaagua kwenye kinu lazima aimbiwe nyimbo. Na mlokole kabla hajafanya chochote lazima apige pambio. Amen. Kwa kama napiga pambio pale mimi nimekaa nacheka, lakini mchungaji akasema, "Shema, sikuwa makini." Maana kulikuwa kanisa lilikuwa na baiskeli nyingi. Kwa akasema kuwa makini, baiskeli zisije zikaibiwa. Kahubiri injili mchungaji akahubiri injili akasema, nataka kama kuna mtu akuokoka apite mbele. Nikajikuta nimepita mbele. Nikapiga magoti, kasema, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Niliposema amen, nikajikuta nimeanguka kama dakika 15 hivi. Kuja kuzinduka nikakuta sina kacha za konokono, wametoa mabangili na chuma wametoa zo vyote wametoa. Bangili ya chuma ilikuwa ni silaha yangu, ilikuwa nikivaa kwenye mkono kama niko kwenye vita, kama napigana na mtu ana nguvu kuniliko, namchezesha kidogo, si unaona nimesweat, manake mishipa ya damu inapitisha damu kwa kasi. Kwa hiyo nikivaa na kupiga ngumi ya kichwa, ile ngumi ya kichwa inakuwa imeambatana na bangili. Ile bangili la chuma lina mgongo kama upanga, wanaovaa wachache. Nikipiga na kupasua, damu inaruka kama maji ya mto, sijui mto gani niseme. Shwa! Sasa ile damu ikiruka na wewe ulikuja niona nimebeba silaha yoyote, utaogopa, si ndio? Alafu mimi nishakimbia kitambo sipo. Sasa nilipookoka nikajisikia amani sana. Kwani nilisikia amani? Yaani kabla sijaokoka nilikuwa sina amani. Na ndio maana nilikuwa navuta bangi. Nilikuwa najiamulia kitu cha kufanya kwa sababu nilikuwa nawaza kufanya vitu vingi vikubwa lakini havikutimia. Unaenda kuiba lakini hutimizi ndoto zako. Lakini nilipookoka nikapata amani, na nilipopata ile amani nikasema kumbe hapa ndio sehemu sahihi ya kumwabudu Mungu. Na nilipoanza, kwa kuwa nilikuwa na zile zile nguo, watu wakawa wananishangaa. Nikaenda Shunshine nikanunua kiatu kwa fundi viatu. Kiatu vile viatu ambavyo vimeisha solo, lakini viko tu hapo vimepangwa, vimekaa tu. Nikamwambia unaweza ukanigeuzia ikawa kiatu? Akasema nataka tuweke soli ya kanda mbili. Akakata kata kanda mbili, akaiweka vizuri kama soli ya kiatu, akaipiga misumari, akaiweka vizuri, alafu akaniambia ni test kidogo, nikatest ikakaa kwenye mguu. Alafu akaipiga kiu ikakaa vizuri, nikajaribu ikakaa vizuri, nikatembea, nikaona na mwendo umebadilika. Mwendo umebadilika kwa sababu nilikuwa navaa mabuti yale makubwa yameinuka juu. Sasa siku hiyo nimevaa choma kumoyo kamba dogo na mwendo umebadilika. Si unajua kama hujawahi vaa kiatu kizuri, siku umevaa kuna namna fulani mwendo umebadilika. Hata kama hujawahi vaa suti, of course yes, siku hiyo umevaa suti, kuna namna fulani mwendo unabadilika. Sasa nikaenda nikanunua na likiatu nani koti oversize 3000, nikanunua shati shilingi 500 ya mtumba, nikainyosha vizuri, nikavaa na suruali, nikaifunga vizuri. Siku yenyewe nikaingia ibadani sasa. Kumbuka kipindi nimekuja, nilikuja nimevaa konokono, watu wananishangaa na nimenyoa Nike, lakini sasa nimekuja mtu mwingine. Baada ya kuokoka nikavaa, nikaenda kanisani. Wakaanza kupiga ile nyimbo, tuimbe haleluya, hosana na Yawe. Kulikuwa na mama mmoja aitwa Mama Lea, alikuwa na ka mkono fulani kako hivi, mtaalamu wa kupiga ngoma. Anapiga ngoma, alafu kanisa lile lilikuwa halina hata sakafu kama hii, ilikuwa na vumbi. Hosana Yawe, hosana Yawe.
Tuimbe haleluya, hosa. Anapiga yule mama ngoma tiki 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 tiki, alafu na sisi tunapiga na makofi. Makofi ambayo yanapigwa, makofi ya kiume, makofi ya kiume yanamsifu Mungu mpaka damu zinalanda kama Wasukuma ambao wametoka kulima sehemu ambayo haijanyeshewa mvua. Napigwa Hosana haya, Hosana. Wakati napiga ile, napiga hivi, ile soli ya mguu wa kushoto ikanyofoka, ikanikataa. Iliponikataa, sikuangalia soli, sikuangalia kiatu kimoja kimenyofoka. Nilichoangalia ni kitu kimoja, ninamsifu Mwokozi aliyeziumba mbingu na nchi, aliyenisamehe mimi dhambi zote na kunipa amani siku zote. Nilipokuwa siku zote nilikuwa sina amani kwenye moyo wangu, nilikuwa natembea nimeinama, nilikuwa nikiwaza namna ya kuishi, lakini baada ya kuokoka, Yesu Kristo mtenda miujiza akanipa amani, nikawa siangalii kile kiatu, nikawa naangalia kitu kimoja. Nimekuja nimwabudu mfalme ambaye yeye haangalii kama wewe umekula, angalii kama wewe ni nguo moja nikauka nikuvae, angalii kwamba wewe ni mjane, angalii kwamba wewe ni nani. Anachoangalia ni moyo uliopondeka, moyo ulio tayari, moyo ambao uko kwa ajili ya kumpa ibada. Wakati naendelea kusifu, watu wananishangaa, wengine wakajua labda mtu amelewa. No, sijalewa, ila nimefurika nguvu. Watu wengine wakawa na tabasamu. Unajua kuna ile tabasamu mtu umemuona, yani suruali imechanika, eh? Sio kwa kajifanyisha, imechanika bahati mbaya. Sasa yani mtu anacheka, anacheka. Mimi nikawa naendelea, sikuangalia kicheko cha wanadamu, nilichoangalia kumpa ibada aliyenipa uhai. Mchana wa leo tutajifunza somo kwa kichwa linasema, kuna mahusiano makubwa kati ya ibada na mafanikio yako. Yako mahusiano makubwa. Ukizungumzia mahusiano sasa, mimi na pasta wangu tuna mahusiano ya karibu. Maana yake akipata shida, mguu wangu mguu wake. Mimi na mke wangu tuna mahusiano. Kabla sijapata shida anasikia. Fungua Biblia yako, kitabu kile cha Luka, Luka Mtakatifu 4 mstari wa 5 mpaka 8. Luka 4:5 mpaka 8. Luka mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 5, anasema hivi: akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Dakika moja ina sekunde 60. Anasema hivi, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Ibilisi anampandisha juu Yesu, anamuonesha miliki zote za ulimwengu. Tunapozungumzia miliki zote za ulimwengu, maana yake kila kitu kimo humo. Tunapozungumzia miliki zote za ulimwengu, haja za watu wote ziko hapa. Maana yake na kuchukua na kupeleka kwenye shamba langu na kuonesha hili ni shamba langu, liko mikononi mwangu mimi mwenye mali, na Naweza nikampa yeyote kama anavyotaka. Ukisema kama anavyotaka, maanake una mamlaka nayo. Anasema lakini, anasemaje hapa? Anasema hivi, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yote kama nipendavyo. Anamwambia basi wewe ukinisujudia mbele yangu, anasema basi wewe ukishujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu anamjibu anasema, Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Shetani anamuonesha Yesu vitu, miliki zote za ulimwengu na fahari yake, kama ni uhitaji, kama ni nguo, kama ni chakula, kama ni magari, kama ni nyumba, kama ni ndege, kama ni afya, kama ni mke, kama ni mme. Yesu anaoneshwa vyote, lakini anamwambia kanuni yangu ni moja, mimi nikikupa hivyo nataka uniabudu, unishujudie. Ukinipa ibada mimi hivi nitakupa. Yesu anamwambia fedha si chochote, magari si chochote, nguo si chochote, maana nguo zinapauka. Naweza ukashonewa nguo nzuri ikakaa ikapita na wakati. Viatu si chochote. Kuku wa siku moja, juzi mke wangu alinichunjia kuku nikala, lakini nikala leo hii hamna kuku tena, ilishapita na ikapita na ikapita. Ni vya kitambo, vinapita vinapita vinapita, na wala harufu ya tembele na harufu ya nyama havitofautiani.
Amen.
Of course labda rangi tu ndo zitabadilika huko. Labda rangi ya tembele itakuwa nyeusi, lakini rangi ya nini ile itakuwa labda ina rangi rangi kidogo. Yesu akamwambia, imeandikwa, umwabudu Mungu peke yake na umpe ibada. Watu wengi saizi hawaangalii kumpa Mungu ibada, wanaangalia kutaka vitu kwa Mungu. Utamwona mtu anakuja kanisani haji kuabudu, amekuja kuabudu na stress kibao, ampi Mungu ibada. Hata kwenye kukaa kwake kwenye ibada anakaa kalio moja. Kalio moja maana yake hajakaa standby kwamba hapa nimefika, nimekuja kuabudu. Kalio moja maana yake anawaza atoke mapema, awai mahitaji, awai kutafuta, awai kupika, awai kula, awai kutafuta mkate. Umeiona kalio moja hiyo? Hiyo ndio ibada ya mtu. Alafu hapo anasema ana imani kubwa, hapo anasema atamshinda shetani, hapo anasema kwamba wachawi hawamuwezi. Lazima mtu huyo arogwe, kwa sababu wachawi wako serious, waganga wako serious. Kama uamini, ngoja nikufundishe. Baba yetu alikuwa mchawi, muulizeni alipokuwa anaenda kuloga, alikuwa yuko serious. Mchawi siku moja, mwambieni baba yenu awafundishe hivi mchawi anarukaje kwenye ungo, na anapotaka kuanza kuruka awaoneshe userious wake. Kwanza ana feeling, anaifeeling miungu yake, maana yake anamvuta Mungu wake, anamsogeza, anamzoom. Dada alikuwa anachukua picha, maana yake ana zoom, anamzoom mtu. Brother anachukua picha, ananizoom, ananisogeza. Akishamsogeza anasema sasa niko tayari kupaa. Ndio unaona amepaa. Na akifika kwako anaimba nyimbo dunga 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 sijui nini na nini, anafanya namna vile alivyofundishwa, dunga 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 dunga, lala usingizi kabisa, koloma nikalie vizuri, na wewe uko na Unashangaa umekaliwa na nini? Lakini kwenye ibada mlokole unamkuta mlokole kwenye ibada, hey, amekaa stand by kuondoka. Mwingine anaangalia of course saa ngapi? Lakini leo kumbuka ni Jumapili. Kumbuka leo ni siku ya kuabudu. Hello.
Amen.
Shetani anajibiwa na Yesu. Nitamwabudu Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi, hata kama umenionyesha miliki zote za ulimwengu, hivyo vipo. Sasa wakati naendelea kusifu, watu walikuwa wananicheka na kile kiatu kwa sababu kimenyofoka soli. Nikasifu, nikamaliza, nikaondoka. Baadaye nikarudi kwa Shuchei, akanipigia tena misumari kwa kuwa bado najitafuta, lakini lengo langu mimi ni kumpa ibada aliyenipa amani. Watu wananiona naenda ibadani kanisani, wananishangaa, wanaingia wananishangaa, na luka nacheza mpaka wakati mwingine suruali zilikuwa zinatatuka, maana suruali ni moja na hiyo hiyo kauka ni kuvaa. Suruali hiyo unaifua inakauka, unaivaa kesho yake. Na Jumapili unaniona na hiyo hiyo, na Jumapili inayofuata unaniona na hiyo hiyo. Siku moja mtu mmoja akasema, nimeongea na mke wangu ili tukupatie hata kanguo. Nikasema si Mungu awabariki. Akaenda kuongea na mke wake, mke wake akamwambia, bwana hamna bwana, usimpe. Akaja kuniambia, bwana, tuliongea na mke wangu tukupatie nguo, lakini sasa mke wangu amesema hapana. Nikasema basi. Wakati naendelea kuabudu, nilikuwa sina kazi kwa sababu nimetoka kuacha ujambazi. Sina kazi. Mpendwa mwenza, huyu kijana hana kazi ya kufanya kanisani, tumtafutie kazi. Okay, sawa. Tumtafutie kazi gani? Wakanitafutia kazi ya kulisha ng'ombe. Kwa mwezi shilingi ngapi? 15,000. Nikasema asante Yesu. Nimepata kazi kwa mwezi 15,000. Nikaanza kulisha ng'ombe. Sasa kwa kuwa nimetoka kuvuta bangi, nilikuwa nakula kidogo kaugali kakubwa. Sasa kule nalisha ng'ombe, napeleka majani lundo, ng'ombe wa maziwa wanakula kweli kweli. Lakini kaugali kadogo. Nikifika mezani pale nakuta kaugali kadogo. Sasa wenzangu wamekula pizza huko, njaa ziume. Unajua mkulima na mtu ambaye alimi kula kwake ni tofauti. Ukitaka kujua, twende shamba tukalime, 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 wapike dagaa chup chup na ugali wa dona. Utajikuta unakula ugali ni kubwa, lakini ule ugali ukipika nyumbani unaweza ikaje, mbona kama vile sielewi. Nikafanya kidogo, kaambia mpendwa, hii kazi ninayofanya ni nzuri, lakini sishibi chakula. Sasa tufanyeje? Wakanitafutia kazi nyingine ya kuuza umachinga kwa mwezi shilingi ngapi? 10,000. 15,000 ndiko nipewe. Nikatafutiwa kwa mwezi elfu ngapi? 10,000. Lakini masharti yake utembeze nguo mpaka uuze. Ukiuza ndio ule, kama hujauza usile, na mwisho wa mwezi unapewa 10,000. Nikasema hii nitaing'ang'ania, hii inaweza ikawa, kwa sababu hii ngoja nifanye. Napiga, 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 napiga. Ikifika Jumatano, hapa sijui na ibada Juma ngapi? Jumatano wakati wa ibada nakuja na manguo yangu kanisani. Wakati mwingine sijauza, kama unavyojua, kama ujala mdomo unanuka. Ninakuja naweka manguo yangu kule, nafika ibadani naanza pambio. Siangalii nimeuza, nachoangalia ibada. Nimekuja ni mwabudu Mungu. Nakumbuka ndo nimetoka kuokoka. Sasa nauza siku moja, nilitembea sijauza, nimemaliza ibada sasa, na leo naenda kulala njaa. Ninatoka kule nje nasikia tu kamama kamoja kana, "Wewe kaka nguo, wewe kaka nguo, nguo." Nampelekea ana shilingi 16,000, 15, 15,500. Nakupa 14, akatoa 14. Kwenye 14 hiyo bosi kaniambia niuze 10,000. Kuna 4,000 pale. Natoa zaka shilingi ngapi? 400. Hiyo 400 naipeleka kwa madhabahu bila kuangalia hiyo zaka ya 400 mchungaji ataniangaliaje? Ninachotaka Mungu nimpatie nini? Ibada.
Mahusiano makubwa kati ya ibada na mafanikio ya mtu. Ili upige hatua unahitaji ibada. Bila ibada hauwezi fanikiwa kamwe. Bila ibada huwezi. Muulize Muislamu. Muislamu anaweza kama anauza pikipiki milioni 3, lakini ukifika muda wa ibada anafunga. Akishafunga unaambia, mbona umefunga na nataka nifika na nini nikufungishe na nimekuja na hela. Bwana wewe ustazi, hela hizi hapa bwana. Anakuambia hela, hela ni nini? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi hela si chochote, shika, nenda kumpa ibada. Utaweka hela zako mfukoni na yeye ataenda kumpa ibada Mungu wake. Atapiga magoti, atamwambia Subhanahu wa Ta'ala, nimekuja kwako, wewe ndio ulinipa hii bidhaa, sasa sijui sasa huyo Subhanahu wa Ta'ala anamjua yeye, ataabudu, atamshujudia, atamuinamia, akimaliza anarudi. Akisharudi anakukuta umekaa unamsubiria. Lakini mlokole, hey,
Mwene hekima, mwenye hekima jamani, yaani ache biashara kwa sababu ya ibada, kanisa kupiga michango.
Wacha nikwambie, kuna imani.
Wenye imani peke yao ndio wanaiweza hiyo.
Mtu mmoja hajanielewa.
Wenye imani peke yao ndio wanaijua hiyo. Hiyo si
Kama mimi namtumikia Mungu na anisaidie, basi hakuna haja ya kurudi. Hakuna haja. Baba yenu Mungu amemuinua sana. Unaweza mkamwona anaishi Lukobe, kumbe huyu ni wa kimataifa. Hebu sema wa kimataifa. Unajua, usituchukulie poa eti. Unajua unaweza ukanichukulia ukamuona mtu anatembea Lukobe Lukobe hii, ukamuona tu huyu msimfananishe na mapasta hapa. Huyu ni wa kimataifa. Hebu sema wa kimataifa. Hujanielewa. Yawezekana unamuona hana elimu. Issue sio elimu. Shida sio kuwa Mnyakyusa au kuwa Mnyamwezi. Shida ni Mungu
kukupa neema.
Amen.
Hujanielewa vizuri. Wakati naingia kanisani niliingia nikiwa nimevuta bange
na hata kusoma
vizuri nilikuwa sijui. Sijui unanielewa?
Kusoma
A, E, I, O, U. Nilikuwa sijui kwa sababu shule niliacha na sababu hii cheti na chenyewe sikuchukua.
Sasa zile ibada za Jumatano,
Sema Jumatano. Bible study, Ijumaa maombi ndio zikanifundisha kusoma. Zinifundisha kusoma. Unajua kusoma nilikuwa nasomaje? Ngoja nikusomea. Mchungaji akifungua Biblia akisema, mchungaji wangu alikuwa na sauti kubwa kubwa sana.
Fungueni Zaburi 121 na ule mstari wa kwanza.
Na kanisa hizi ilikuwa na watu wachache sana.
Nataka mtu anisomee.
Sasa watu wanaangaliana, nani akusoma? Sasa
sisi ambao tulikuwa vielele wa kuingia kwenye ibada, watu hamna, sisi ndio vielele. Nitasoma katika jina la Bwana.
Kusoma kwenyewe huko. Nita ya inua macho yangu. Nameza mate. Nita tazame milima. Mpaka mchungaji sasa,
wewe Matias, kaa chini. Unasoma kama hujaenda shule.
Sikwaziki.
Nachotaka ni kusoma. Nachotaka ni kumpa ibada.
Kumpa ibada Mungu sio tu kumpa ibada peke yako, ni kushiriki kila ambacho kinafanywa kwenye madhabahu ya Bwana. Unajua anaweza kuwa mtu praise anaimba
haleluya,
anaimba haleluya, yani wewe ndio kwanza uko mbali, uko.
Mawenzi unanunua machungwa.
Maana yake hapo hawezi roho kushuka, makamasi hayawezi kutoka, wala machozi hayawezi,
kwa sababu mambo ni mengi, dunia imejaa vitu vingi.
Ili ushinde shetani, ili umwabudu Mungu, ili ujiconnect na wingu, ili uone mwili unasisimka,
akianza
Haleluya.
Kwa nini tunafunika macho? Maana yake unajiconnect. Unaichukua ile nyimbo
inakuwa yako, na ikishakuwa yako unampeana mwenyewe,
unampa Mungu. Kama Baba, nimekuja kwako, wewe ndiwe kimbilio langu. Yani
unaichukua ile nyimbo inakuwa yako.
Sasa sio mwimbaji anaimba hapa, wewe unamwangalia alivyovaa.
Nimekuja kwako.
Sijui ni njoo brother, njoo. Njoo. Na ewo kaa hapo.
Wewe ndiwe.
Imba, imba, imba yote, imba yote. Imba yote.